Nay wa Mitego ametangaza kukimbiwa na timu yake nzima aliyokuwa akifanya nayo kazi, na hii ni kutokana na hili sakata linaloendelea hivi sasa. Nakumbuka Nay wa Mitego ameitwa BASATA na ameahidi kufika siku ya Jumatatu. Sasa Nay wa Mitego amekuja ameposti kupitia kwenye Instagram yake kuwa nimebaki mwenyewe, watu wangu wa karibu wote wamenikimbia, timu yangu yote ninayofanya nayo kazi wametimka, my manager naye akaweka vimoja hapa vya kulia kuwa sasa amebaki mpweke. Sasa hiyo haikuishia hapo. Nay wa Mitego alifanya interview siku ya jana na moja ya radio nchini Tanzania, anazungumzia East Africa Radio, ambapo alisikia akisema kuwa kwenye verse ya pili kwenye huo wimbo wake mpya wa Amkeni ametumiwa mistari na Roma Mkatoliki. Jamaa wa East Africa Radio alimuuliza kuhusiana mara ya mwisho yeye na Roma amewasiliana lini, na alisikika akisema kuwa hata kwenye hiyo ngoma yake mpya kwenye verse ya pili hiyo mistari amemwandikia Roma.
Exclusive kabisa, hii ni mpya kwenye maganda yake. Kwenye wimbo wangu huu verse ya pili kuna mistari kama minne hivi alinitumia Roma kwenye verse ya pili.
Sasa Roma amemkana. Ameanza kwa kuandika barua fupi kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram akisema yahusu sihusiki kwenye hili, kwa herufi kubwa kabisa. Then chini akaja kaandika kwenu BASATA, amewatagi pale husika na kichwa cha habari hapo juu. Huyu kijana Nay ni muongo sana, mimi sijamtumia kitu chochote wala sijahusika kwenye wimbo wake huo. Kwanza hata namba yake ya simu sina, ananisingizia na sijapenda. Mimi ni kijana mwadilifu sana na mnalijua hilo toka kuzaliwa kwangu. BASATA akawatagi tena, naipenda sana nchi yangu, zidumu fikra za mwenyekiti na kazi iendelee. Akakazia zaidi pale chini kwa kuandika, akija hiyo Jumatatu malizaneni naye peke yake, mimi nina familia na watoto wananitegemea kupitia huu muziki, sitaki heka heka saizi. Kwanza mimi urafiki na mtu Freemason wapi na wapi jamani. Akawatagi tena BASATA, hata nyie hamuoni? Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho Roma amekiandika baada ya interview ambayo amefanyiwa Nay wa Mitego, kwa kusema kuwa moja ya mistari ambayo inapatikana kwenye verse ya pili ametungiwa na Roma Mkatoliki, ama amemtumia Roma na yeye akaweza kuingiza kuimba katika ngoma yake hiyo. Sasa nikaona pia ngoja nipite na comment za watu hapa kutokana na hiki ambacho Roma amekiposti. Je, wanasemaje kuhusu hili pia? Hapa nimemwona Taita Konde Gang ameweka vimoji vya kucheka tu hapa. Christopher akasema nilitaka nishangae huu wimbo watunge Nay pekee, kumbe kaka mkubwa unahusika, maana mshahili anataka kufanana katika hapa. Mr Black akasema BASATA sio mimi huyo. Roma amekuja amemreply hapa huyu Mr Black, Mungu wangu, Mungu wangu. Kukawa pia kuna comment nyingi, BASATA simama kama mzazi, sio mimi huyo. Kuna mmoja akasema BASATA okay, tena nayo. Namuona jamaa hapa anasema Dickson, anaitwa Dick Sound Engineer, yeye akasema yote nimekubali, ila hilo la kusema huna hata namba yake hapana bana. Nimecheka mwisho, eti hana urafiki na mtu Freemason, kumkana mwana, ila Roma Nay asingeongopa kukutaja bwana. Umeona kaka Roma, wewe ni shida kwa maandishi haya, umejishtaki zaidi. Roma pia akaja akamjibu jamaa, tafadhali usihusiki na hili. Comment zimekuwa nyingi sana hapa, watu wakitoa comment tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho Roma Mkatoliki amekiposti. Roma, unataka kuja Tanzania au mbona umekuwa kijana mwadilifu sasa hivi? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana hapa. So hiko ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bwana. Roma amemkana Nay wa Mitego kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram akiandika barua fupi kwenda kwa BASATA kujibu kile ambacho alikisema Nay wa Mitego kupitia East Africa Radio akifanywa interview kupitia njia ya simu. So hiki ndio kitu ambacho kinaendelea. Unaweza kudondosha comment yako hapo na wewe, je, unafikiria nini kuhusu hili Roma kumkana Nay wa Mitego na hawa jamaa wameonekana kuwa ni watu ambao huwa wanafanya mziki wa namna fulani hivi unaendana, si ndivyo bana? Mimi naitwa Mo Teru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.